Leo ni Julai 4, 2023. Hii hapa ni Entertainment Update na tunaenda kuitazama ngoma mpya ama video ya Diamond Platnumz ambayo amefanya kazi na director Ivan kutokea hapa hapa nchini Tanzania. Lakini ngoma hii hapa ya My Baby ameshirikishwa Chike kutokea nchini Nigeria. Tarehe 30 June, Diamond Platnumz kupitia Insta story yake alisema kwamba ifikapo Julai mpaka January utakuwa ni mwezi wake, kwani anatarajia kushusha chuma baada ya chuma, lakini vile vile itakapofika January atakuwa ameuachia mwezi huo na kuendelea kwa ajili ya kumtambulisha msanii wake mpya. So far tunaitazama video ya Diamond Platnumz ambayo director Ivan ndio ameongoza, lakini kwenye upande wa kuzimix sauti amesimamia mtu mzima Liza kutokea Wasafi Record. Video ya Diamond Platnumz imetoka masaa 4 yaliyopita na mpaka sasa ina viewers 110,000. Hii sio kawaida kwa Diamond Platnumz kutoa ngoma na kufikisha masaa haya yote bila viewers kuwa wengi. Tushazoea Diamond Platnumz akitoa ngoma baada ya masaa 3 unakuta imeshafikisha 500,000, lakini mpaka sasa hivi masaa 4 ama anaelekea 5 ngoma hiyo bado haijafika hata watazamaji 500,000. So ukipita kwenye Instagram page ya Babu Tale alivyoposti tu video hii, watu wamemwambia nenda katazame ngoma ya Diamond Platnumz huko YouTube. Kuna vitu vimestaki na kupelekea kwamba viewers kuto kuongezeka. Ngoma ya Diamond Platnumz ina muda wa dakika 3 na sekunde 32 na video inaanza ikimuonesha Diamond Platnumz anaenda kwa mpenzi wake ambaye kwenye video hiyo anaenda kumwamsha Diamond Platnumz ambaye anakuwa amelala yuko chumbani. Lakini kitu ambacho kinashangaza, hatujawahi kuona wadada wakiwa wamelala wamepaka makeup tena wamevaa na hereni, lakini video vixen huyu yeye anaenda kumwamsha mpenzi wake na akionekana kwamba anaingia yote kulala kitandani akiwa amepaka makeup na amevaa hereni, amebandika kucha, lakini vile vile amepaka wanja. Ni video fulani hivi ya mapenzi, na ukizingatia kwamba Diamond wanasema ni mtaalam sana kwenye haya maswala, so you can see kwamba hata hii video kidogo amejaribu kuact ama kuigiza kwenye swala zima la mapenzi na kama ngoma yenyewe inavyoitwa My Baby. So video ina scene tofauti tofauti, lakini scene kubwa ni sehemu ya chumbani, jikoni, na most of the time Diamond anaonekana na mwanamke huyo wakionekana kama wako connected ama wako kwenye mahusiano. Hii video inanikumbusha pia kuna video kadhaa zimeshawahi kupita za wasanii wa Bongo ama wa Nigeria kwenye mahadhi haya haya, nazungumzia kuanzia color grading ambako imefanywa na Abrevs. Rangi zake ni kama vintage fulani hivi, lakini video vixen huyu ukimwangalia, hii si ngoma yake ya kwanza ama video yake ya kwanza kuifanyia kazi. So tutakuletea interview nayo wakati tunaendelea kumfuatilia kupitia PMTV, so stick around ili uweze kujua. Lakini vile vile kwenye seti zingine ambazo tunamuona Diamond anakuwa amebadilisha nguo, amevaa jeans, sehemu nyingine amevaa leather nyeusi pamoja na Chike wamehusika sana kuvalishwa na mtu anaitwa Noel Stylish. Video sehemu nyingine ambayo unaiona ya video hii ni msanii Chike kutokea nchini Nigeria ameshoot akiwa supermarket. Tushazoea video nyingi za wasanii wanaenda supermarket. I think Ivan this time angetafuta kitu kingine kwenye upande wa mahusiano ama kuonesha connection ya mapenzi. Tuliona ngoma ya Zuchu akishutia supermarket, pia hii tumeiona hivyo akishutia supermarket. Lakini pia hata mahadhi ya video hii ukitazama aina za matukio ama locations zinafanana na zile ngoma, I mean inafanana na ile ngoma yake ya JJ. So utofauti haujaonekana sana, japokuwa watu wamemiss Diamond Platnumz, lakini ukitazama utofauti wa video hii na video zingine zake za mapenzi huwa ni location tu labda na wadada kubadilika, lakini so far ni ngoma ambayo sasa hivi watu wanaendelea kuitazama sana na imeshika nafasi ya 8 kwenye trending of music huko YouTube, na Diamond amesisitiza mwenyewe kwamba ifikapo Julai, I mean mwezi huu mpaka Januari, basi utakuwa ni mwezi wake. Lakini pia kwenye video hii ukitazama wameshutia maeneo ya Mlimani City. Yes, watu wengi watakuwa labda hawajanoti, lakini wameshutia Mlimani City kwa nje. Nadhani ilikuwa ni usiku sana kwa avoid watu wasiwe wengi sana. So wameshutia Mlimani City, lakini vile vile wameshutia maeneo ya Slipway. Kama kuna sehemu hivi umeona Diamond ana drive pale, basi pale ni maeneo ya Slipway, na kule ni sehemu ambazo huwaga zinapakigi sana boti, I mean zile yachi kwa ajili ya kwenda visiwani. Lakini vile vile kwenye video hii hii ukitazama pia Diamond amewapa shout out Pepsi. Bango la Pepsi limeonekana pale, na kama unavyojua pia Diamond ni balozi wa kinywaji cha Pepsi, basi pia tumeiona Pepsi ikitangazwa hapo. Vile vile Central Cinema imetangazwa kupitia ngoma hii hapa. Mara nyingi kipindi cha nyuma wasanii walikuwa wana avoid kuzipa promo kampuni ambazo hawafanyi nazo kazi. So kupitia video hii hapa Diamond ametoa promo kwa kampuni kadhaa hivi za vitu hapa hapa Tanzania, lakini so far so good, video mpaka sasa hivi inaonekana kupendwa na watu wengi, lakini wengi walitarajia kuiona video ya Shuu kuliko video ya Baby kwa sababu ni ngoma ambayo bado ilikuwa ina uhitaji wa kuwa na video, lakini kama unavyojua unachokiwaza wewe sicho anachokiwaza mwenzako. Hivyo hivyo kwa Diamond Platnumz, amewashangaza mashabiki wake asubuhi ya leo kwa kuiachia My Baby ambayo amemshirikisha Chike.